يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله.
Enyi mlioamini, kwa hakika kabisa watawa na makuhani wengi wanakula mali za watu kwa batil na wanazuia watu kufuata njia ya Allah Uislamu.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Na wale wanaolimbikiza dhahabu na fedha na hawazitumii katika njia ya Allah, wabashirie, waonye adhabu iumizayo mno.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Siku zitakapounguzwa mali zao katika moto wa Jahannam, na kwazo yatachomwa mapaji ya nyuso zao, na zitachomwa mbavu zao, na itachomwa migongo yao, na wataambiwa kwa kusimangwa, haya ndiyo mliojilimbikizia, basi onjeni mliokuwa mnayalimbikiza.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم.
Hakika idadi ya miezi kwa Allah ni miezi 12 katika kitabu cha Allah, tangu alipoumba mbingu na ardhi. Katika hiyo ipo miezi 4 mitukufu.
ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Hiyo ndiyo dini iliyo sawa. Basi msidhulumu nafsi zenu humo ndani ya hiyo miezi 4 kwa kufanya mambo yasiyomridhisha Allah. Na piganeni na washirikina makafiri wote kama wao wanavyopigana nanyi nyote. Na jueni kuwa Allah yupo pamoja na wenye takwa, ucha Mungu.
إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله.
Bila shaka yoyote, ubadilishwaji, ucheleweshwaji wa miezi mitukufu ni ukafiri uliozidi waliokufuru wanaotumia kwa kuwapoteza watu wasijue miezi mitukufu. Wanahalalisha mwaka mmoja na kuharamisha mwaka mwingine ili wafanye kuwa sawa idadi ya ile miezi aliyoitukuza Allah. Kwa hivyo watahalalisha alivyoviharamisha Allah.
زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين.
Wamepambiwa vitendo vyao viovu na Allah hawaongozi watu makafiri.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض.
Enyi mlioamini, mna nini wakati mnapoambiwa nendeni haraka katika njia ya Allah jihadi? Mnajitia uzito katika ardhi kwa kubaki majumbani na kuwa wazito katika kuitikia wito wa jihadi.
أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
Je, mmeyaridhia maisha ya dunia kuliko ya akhera? Basi hazikuwa starehe za maisha ya dunia ukizilinganisha na za akhera isipokuwa ni chache mno.
إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير.
Kama hamtatoka kwenda kupambana kwenye jihadi, basi Allah atakuadhibuni adhabu inayoumiza mno, na atabadilisha na kuleta watu wengine wasiokuwa nyinyi wenye utayari wa kwenda jihadi, na nyinyi hamtamdhuru chochote Allah kwa kuikimbia kwenu jihadi. Na Allah ni muweza wa kila kitu.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Ikiwa nyinyi hamtamnusuru Mtume Muhammad, basi Allah alikwisha mnusuru pale waliokufuru walipomtoa, walipomfukuza akiwa mmoja kati ya wawili, wakati walipokuwa kwenye pango la mlima Thaur, wakati akimwambia sahiba wake, usihuzunike, hakika Allah yupo pamoja nasi.
فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Allah alimteremshia utulivu wake na akampa nguvu kwa majeshi ambayo hamkuyaona, na akalifanya neno la waliokufuru kuwa chini sana, na neno la Allah ndilo lililo juu zaidi, na Allah ndiye mwenye nguvu mno, mwenye hikma sana.
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Tokeni haraka kwenda kwenye jihadi katika mazingira yoyote, mkiwa wepesi wa hali, mali, maandalizi na kadhalika, na wazito wa hali, mali, maandalizi na kadhalika. Na piganeni jihadi kwa mali zenu na nafsi zenu katika njia ya Allah. Hiyo ni kheri kwenu iwapo mnajua. Lau kama ingekuwa hilo wanaloliitiwa,
لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة.
lau kama ingekuwa hilo wanaloitiwa ni faida ya papo kwa papo na safari fupi, kwa yakini kabisa wangelikufuata ili nao wapate ngawira. Na lakini kipande cha safari ya eneo la vita la Tabuk kimekuwa cha mbali, ndio maana wamekuwa wazito.
وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون.
Na wataapia Allah mtakaporejea kwamba lau kama tungeweza, bila ya shaka tungelitoka pamoja nanyi. Wanaziangamiza nafsi zao, na Allah anajua fika kuwa wao ni waongo.
عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
Allah alishakusamehe, kwa nini uliwaruhusu wasiende kwenye vita vya Tabuk kabla ya kukubainikia wasemao kweli na ukawajua waongo?
لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين.
Hawakuombi ruhusa wale wanaomwamini Allah na siku ya mwisho wasiende kupigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao.
Na Allah ni mwenye kuwajua mno wacha Mungu.
إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون.
Hakika wanaokuomba ruhusa ni wale wasiomwamini Allah na siku ya mwisho na nyoyo zao zina shaka, wanafiki. Basi hao wanataradadi katika shaka zao.